Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana mahali hapa wapendwa, tuweze kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Mtakuwa nami Mwalimu Petro na kukaribisha sana mpendwa, mahala popote ulipo, uweze kuandaa Biblia yako karibu, ili tuweze kulisoma neno la Mungu kwa pamoja. Tufungue kwa sala, anze kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena ambao unatukutanisha wanao kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu kasome pamoja nasi, katujalie kila mmoja wetu kuweza kuelewa, kamjalie kila mmoja wetu kuweza kusikia. E Bwana, ili tupate kuimarika sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, tunaenda kinyume na kila roho zote chafu, tunaomba zikae mbali nasi. Neema yako Bwana tunaomba itusimamie, ili neno hili lipate kutujenga sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, leo tutaenda kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi, ambapo ni moja ya vitabu vya Agano la Kale katika Biblia, na tutasoma ile sura ya 25 na sura ya 26, ambapo katika sura ya 25 ya Mambo ya Walawi tutapata nafasi ya kuangalia juu ya miaka mitakatifu, ambapo tutaangalia juu ya mwaka wa Sabato, tutaangalia mwaka wa Yubile, tutaangalia juu ya ahadi ya Mungu, tutaangalia juu ya ukombozi kwa ajili ya ardhi, tutaangalia juu ya ukombozi wa watu. Pia tutapata nafasi ya kusoma leo hii na sura ya 26, ambapo katika sura ya 26 ya Mambo ya Walawi tutaangalia juu ya muhutasari wa agano, tutaangalia kwa habari ya mibaraka ya Mungu, tutaangalia kwa habari ya malaana, na pia tutapata nafasi ya kuangalia juu ya tarajio la kumrudia Mungu. Oh, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane na ndugu zetu wa Word Project. Tuanze moja kwa moja usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 25. Kisha Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Panda shamba lako miaka 6, na miaka 6 lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako, wala usipelee shamba lako la mizabibu. Hicho kimeacho chenyewe katika mavuno yako usikivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelewa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Na hiyo sabato ya nchi itakuwa chakula kwenu, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako na kwa mtumishi aliyeajiriwa na kwa mgeni wako akaaye pamoja nawe, na kwa hayawani wako na kwa wanyama walio katika nchi yako. Maongeo yote yatakuwa ni chakula chao. Nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa 7. Katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanayokaa. Itakuwa ni yubile kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtaregea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni yubile kwenu. Msipande mbegu, wala msivune kitu hicho kimeacho chenyewe, wala msitunde zabibu za mizabibu isiyopelewa. Kwa kuwa ni yubile, utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mwaka huo wa yubile mtairudia kila mtu milki yake. Tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hesabu ya miaka iliyo baada ya yubile ndivyo utakavyonunua kwa jirani yako, na kama hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo atakavyokuuzia wewe. Kama hesabu ya miaka ilivyo ni nyingi, ndivyo utakavyoongeza bei yake, na kama hesabu ya miaka ilivyo ni chache, ndivyo utakavyopunguza bei yake, kwani yeye akuuzia mavuno kama hesabu yake ilivyo. Wala msidanganyane, lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa sababu hii zitendeni amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzifanya, nanyi mtakaa katika hiyo nchi salama. Nayo nchi itazaa matunda yake, nanyi mtakula na kushiba na kuketi humo salama. Na kama mkisema, Je, mwaka wa saba tutakula nini? Angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu. Ndipo nitawaamria baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nayo utazaa matunda hesabu ya miaka mitatu. Na mwaka wa nne mtapanda mbegu na kuyala yale matunda, akiba hiyo ya zamani, hata mwaka wa kenda, hata matunda yake yatakapoletwa ndani, mtakula hiyo akiba ya zamani. Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya milki yenu. Kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya milki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja, naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye. Na kama mtu hana atakayeikomboa, naye mwenyewe amepata mali na kujiona kuwa anayo ya kutosha kuikomboa, ndipo na aihesabu hiyo miaka ya kuuzwa kwake, na kilichozidi kumrudishia huyo mtu aliyeinunua, naye atairejea milki yake. Lakini asipoweza kujipatia mwenyewe, ndipo hiyo iliyouzwa itakaa mkononi mwake huyo aliyeinunua hata mwaka wa Yubile, na katika Yubile itatoka, naye atairejea milki yake. Tena kwamba mtu anauza nyumba ya kukaa iliyo ndani ya mji wenye kuta, ndipo anaruhusa kuikomboa katika mwaka mmoja mzima baada ya kuiuza. Atakuwa na amri ya kuikomboa muda wa mwaka mzima. Na kama haikukombolewa katika muda wa mwaka mzima, ndipo hiyo nyumba iliyo ndani ya mji wenye kuta itathibitishwa milele kuwa ya huyo aliyenunua katika vizazi vyake, nayo haitatoka katika Yubile. Lakini nyumba za vijiji ambavyo havikuzingirwa na kuta zitahesabiwa pamoja na mashamba ya nchi, nazo zina ruhusa ya kukombolewa, nazo zitatoka katika Yubile. Pamoja na hayo, miji ya Walawi, nyumba za miji ya milki yao, Walawi wana ruhusa ya kuzikomboa majira yoyote. Tena kama mtu mmoja wa hao Walawi akikomboa, ndipo nyumba iliyouzwa na mji wa milki yake itatoka katika Yubile, maana hizo nyumba za miji ya Walawi ni milki yao kati ya wana wa Israeli. Lakini konde la malisho ya miji yao lisiuzwe, kwa kuwa ni milki yao ya daima. Na ikiwa ndugu yako amekuwa maskini na mkono wake umelegea kwako, ndipo utamsaidia, atakaa nawe kama mgeni na msafiri. Usitake riba kwake wala faida, bali mche Mungu wako, ili ndugu yako akae nawe. Usimpe fedha yako upate riba, wala usimpe vyakula vyako kwa kujitakia faida. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyewatoa katika nchi ya Misri, ili niwape nchi ya Kanaani, nipate kuwa Mungu wenu. Tena kwamba nduguyo amekuwa maskini pamoja nawe, akajiuza kwako, usimtumikishe mfano wa mtumwa. Kwako wewe atakuwa mfano wa mtumishi aliyeajiriwa, au mfano wa msafiri, naye atatumika kwako hata mwaka wa Yubile. Ndipo atakapotoka kwako aende zake, yeye na wanawe pamoja naye, naye atairejea jamaa yake mwenyewe, tena atairejea milki ya baba zake. Kwa kuwa hao ni watumishi wangu niliowaleta watoke nchi ya Misri, wasiuzwe mfano wa watumwa. Usitawale juu yake kwa nguvu, ila umche Mungu wako. Tena katika habari za watumwa wako na wajakazi wako utakaokuwa nao, mataifa walio kando kando yenu, katika hao mtanunua watumwa na wajakazi. Tena katika wana wa wageni wakao kati yenu, mtajinunulia, na katika jamaa zao walio pamoja nanyi, waliowazaa katika nchi yenu, wao watakuwa milki yenu. Nanyi mtawafanya kuwa urithi kwa watoto wenu baada yenu, wawe milki yao. Siku zote mtatwaa watumwa wenu katika hao. Lakini msitawale kwa nguvu juu ya ndugu zenu, hao wana wa Israeli, wenyewe kwa wenyewe. Tena kama mgeni au mtu akaaye nawe akitajirika, na nduguyo amekuwa maskini karibu naye, akajiuza kwa huyo mgeni, au kwa huyo akaaye kwako, au kwa ukoo wa jamaa ya huyo mgeni, baada ya kuuzwa aweza kukombolewa. Mtu mmoja miongoni mwa ndugu zake ana ruhusa kumkomboa, au mjomba wake, au mwana wa mjomba wake ana ruhusa ya kumkomboa, au mtu awa yeyote aliye karibu naye wa jamaa yake ana ruhusa ya kumkomboa, au kwamba yeye mwenyewe amepata mali, ana ruhusa ya kujikomboa mwenyewe. Naye atafanya hesabu na huyo aliyemnunua tangu mwaka huo aliojiuza hata mwaka wa Yubile, na ile bei ya kuuzwa kwake itakuwa kama hesabu ya hiyo miaka ilivyo. Atakuwa pamoja naye kama majira ya mtumishi aliyeajiriwa alivyo. Kwamba ikali imesalia miaka mingi, kama hesabu yake ilivyo, ndivyo atakavyolipa bei ya ukombozi wake katika hiyo fedha ambayo alinunuliwa kwayo. Tena kwamba imesalia miaka michache tu hata mwaka wa Yubile, ndipo atafanya hesabu naye kama hesabu ya miaka yake ilivyo, ndivyo atakavyolipa tena bei ya ukombozi wake. Kama mtumishi aliyeajiriwa mwaka hata mwaka, ndivyo atakavyokuwa pamoja naye. Asitawale juu yake kwa nguvu mbele ya macho yako. Tena kwamba hakukombolewa kwa njia hizi mojawapo, ndipo atatoka katika mwaka wa Yubile, yeye na watoto wake pamoja naye. Kwa kuwa wana wa Israeli ni watumishi, ni watumishi wangu niliowaleta watoke katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mlango wa 26. Msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Tena kuna nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Nami nitawapa amani katika nchi. Tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza. Nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Nanyi mtakula akiba ya zamani mliyoiweka siku nyingi, tena hayo ya zamani mtayatoa, ili myaweke yaliyo mapya. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri, ili msiwe watumwa wao. Nami nimeivunja miti ya kongwa lenu, nikawaendesha mwende sawasawa. Lakini msiponisikiza, wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu, na roho yenu ikachukua hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili. Nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho. Nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu watalia. Nami nitauelekeza uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu. Hao wawachukiao watatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye. Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma, na nchi yenu kuwa kama shaba. Na nguvu zenu mtazitumia bure, kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake, wala miti ya nchi haitazaa matunda yake. Nanyi ikiwa mwenenda kinyume changu, wala hamtaki kunisikiza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu, kama dhambi zenu zilivyo. Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu, ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuwaharibu wanyama wenu wa kufugwa, na kuwapunguza muwe wachache hesabu yenu, na njia zenu zitakuwa ni ukiwa. Tena kama hamtaki kurejezwa upya kwangu mimi kwa mambo haya, bali mwaendelea kunishikia kinyume, ndipo mimi nami nitaendelea kuwashikia ninyi kinyume, nami nitawapiga, naam mimi, mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Nami nitaleta upanga juu yenu utakaopatiliza kisasi cha hilo agano, nanyi mtakutanishwa ndani ya miji yenu. Nami nitaleta tauni kati yenu, nanyi mtatiwa mkononi mwa adui. Hapo nitakapovunja tegemeo lenu la mkate, wanawake 10 wataoka mikate yenu katika tanuu moja, nao watawapa mikate yenu tena kwa kupima kwa mizani, nanyi mtakula, lakini hamtashiba. Tena ikiwa baada ya hayo yote hamtaki kunisikiza, bali mwaenenda kwa kunishikia kinyume, ndipo nami nitakwenda kwa kuwashikia ninyi kinyume katika ghadhabu yangu, nami nitawaadhibu mara saba kwa dhambi zenu. Nanyi mtakula nyama ya miili ya wana wenu, na nyama ya miili ya binti zenu mtaila. Nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka, na kuziangusha sanamu zenu za jua, nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu, na roho yangu itawachukia. Nami nitaifanya miji yenu iwe maganjo, na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, wala sitasikia harufu ya manukato yenu yapendezayo. Nami nitaitia hiyo nchi ukiwa, na adui zenu watakaokaa huko wataistaajabia. Nanyi nitawatapanya-tapanya katika mataifa, nami nitaufuta upanga nyuma yenu, na nchi yenu itakuwa ni ukiwa, na miji yenu maganjo. Hapo ndipo nchi itakapozifurahia sabato zake, wakati itakapokuwa hali ya ukiwa. Nanyi mtakapokuwa katika nchi ya adui zenu, ndipo nchi itakapopumzika na kuzifurahia sabato zake. Wakati wote itakapokuwa na ukiwa, itapumzika. Ni hayo mapumziko ambayo haikuwa nayo katika sabato zenu, hapo mlipokaa katika nchi hiyo. Tena hao wa kwenu watakaobaki nitawatilia woga mioyoni mwao katika hizo nchi za adui zao. Na sauti ya jani lililopeperushwa itawakimbiza, nao watakimbia kama mtu akimbiavyo upanga. Nao wataanguka hapo ambapo hapana awafukuzaye. Nao wataangukiana wenyewe kwa wenyewe kama mbele ya upanga, hapo ambapo hapana awafukuzaye. Wala hamtakuwa na nguvu za kusimama mbele ya adui zenu. Nanyi mtaangamia kati ya mataifa, na nchi ya adui zenu itawameza. Na watu wa kwenu watakaobaki watafifia kwa ajili ya uovu wao katika hizo nchi za adui zenu. Tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao. Nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao katika maasi yao walioasi juu yangu, tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume. Mimi nami Nimeendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika nchi ya adui zao. Lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakubali adhabu ya uovu wao, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi hiyo. Nchi nayo itaachwa na wao, nayo itazifurahia sabato zake, itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao. Nao wataikubali adhabu ya uovu wao, kwa sababu, naam, ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu, na roho zao zimezichukia amri zangu. Lakini pamoja na hayo yote, watakapokuwa katika nchi ya adui zao, mimi sitawatupa wala sitawachukia niwaangamize kabisa, na kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao. Lakini kwa ajili yao nitalikumbuka agano la baba zao, niliyowaleta watoke katika nchi ya Misri mbele ya macho ya mataifa, ili kwamba niwe Mungu wao. Mimi ndimi Bwana. Hizi ni amri na hukumu na sheria Bwana alizozifanya kati ya yeye na hao wana wa Israeli katika huo mlima wa Sinai kwa mkono wa Musa.